Having faith, kuwa na imani. Na pale katika kuwa na imani, nataka kwanza tuweze kuangalia mafungu makuu ambayo yatatuongoza, na baada ya hapo tutakuwa tunafanya summary, kwa sababu ni leseni ambayo japo kuwa ni leseni ya siku 7, lakini lengo lake ni moja tu, kujifunza kuhusu kuwa na imani. Nataka tuanze kwa kusoma. Mbona hii mouse yangu inataka kunisumbua kidogo? Haya, kuna mafungu pale tayasoma kwa Kiingereza, utaniwia radhi. Fungu la kwanza ambalo tunalisoma ili kuweza kujenga msingi wa neno la leo inatoka kitabu cha Mark 8:11 to 12, New King James Version. Inasema hivi: Then the Pharisees came out and began to dispute with him, seeking from him a sign from heaven, testing him. But he sighed deeply in his spirit and said, Why does this generation seek a sign? Assuredly I say to you, no sign shall be given to this generation. Fungu la pili ambalo linatuongoza katika masomo la leo ni Matthew 15:21 to 28, New King James Version, ambayo inasema hivi: Then Jesus went out from there and departed to the region of Tyre and Sidon. And behold, a woman of Canaan came from that region and cried out to him, saying, Have mercy on me, O Lord, Son of David. My daughter is severely demon-possessed. But he answered her not a word. And his disciples came and urged him, saying, Send her away, for she cries after us. But he answered and said, I was not sent except to the lost sheep of the house of Israel. Then she came and washed him, saying, Lord, help me. But he answered and said, It is not good to take the children's bread and throw it to the little dogs. And she said, Yes, Lord, even the little dogs eat the crumbs which fall from their master's table. Then Jesus answered and said to her, O woman, great is your faith. Let it be to you as you desire. And her daughter was healed from that very hour. Somo nyingine inatoka kitabu cha Luka 7:1 hadi 10, ambalo anasema hivi: Now, when he concluded all his sayings in the hearing of the people, he entered Capernaum, and a certain centurion servant who was dear to him was sick and ready to die. So when he heard about Jesus, he sent elders of the Jews to him, pleading with him to come and heal his servant. And when they came to Jesus, they begged him earnestly, saying that the one for whom he should do this was deserving, for he loves our nation and has built a synagogue. Then Jesus went with them. And when he was already not far from the house, the centurion sent friends to him, saying, Lord, do not trouble yourself, for I am not worthy that you should enter my house, or should enter under my roof. Therefore, I not even think myself worthy to come to you, but say the word, and my servant shall be healed. For I am also a man placed under authority, having soldiers under me. And I say to one, go, and he goes, and to another, come, and he comes, and to my servant, do this, and he does it. When Jesus heard these things, he marveled at him and turned around and said to the crowd that followed him, I say to you, I have not found such great faith, not even in Israel. And those who were sent returning to the house found the servant well who had been sick. Baadhi tu ya mafungu. Fungu la kwanza linazungumza kuhusu jinsi wanafunzi na Wafarisayo walikuwa wao wanataka kuoneshwa mifano waliweze kuoneshwa mifano ya kuonesha nguvu kwamba kazi ya Bwana inafanyika. Ukija katika kitabu cha Mathayo, unakutana pale anamponya msichana ama anamuondolea mapepo msichana ambaye mama yake aliweza kudhihirisha imani ama aliweza kudhihirisha kwamba alikuwa anaiaminia hata imani yake ndogo. Hapo nakutana na Yesu anamwambia kwamba it's not good to take the children's bread and throw it to the little dogs. Yani siwezi kuchukua mkate wa watoto nikawapatia umbwa ama tuseme tu ni umbwa ama puppies, little dogs. Alafu yule mwanamke anamjibu anamwambia hata hao umbwa huwa anakula makombo yale yanabaki kutoka kwa meza ya wakuu. Kwa ufupi alikuwa anasema hivi, inawezekana kwamba imani yangu ni ndogo, lakini hata hiyo imani yangu ndogo inaweza ikanifaa. Hata hiyo imani yangu ndogo ikaweza ikanifaa. Ndio Yesu akasema, wow, bas, great is your faith, na akampa kila ambacho kinahitajika. Alafu nakutana na yule centurion pia akasema ya kwamba mimi ninaamini ya kwamba sema neno moja tu, na itafanyika, na kwa imani ile pia ikafanyika. Ukisoma leseni ya leo mtangulizi pale tunaambiwa kuna watu waliosema kwamba imani ni kama wifi, haionekani lakini ina uwezo wa kukuunganisha na kile unachohitaji. Hapana shaka bila imani kusingekuwa na uhusiano na Mungu. Imani yako ikoje leo? Ni swali ambalo tunaulizwa. Je, imani yako kwa Mungu imewahi kuyumba? Labda umepitia jambo ambalo limekupa changamoto hadi hujui jinsi ya kusonga mbele na uhusiano wako na Mungu. Au imani yako ni kama waridi linaloota kutoka kwenye shina la kijani kibichi hadi kuwa pupwe? Ni maswali ambayo yanaulizwa hapa, na mafunzo ambayo tunapata kutoka kwa leseni ya leo nimeyaweka katika summary ili kwamba iweze kuwa rahisi kwako unapokwenda kujisomea leseni ya leo. Utapata mwongozo. Tunajifunza mambo kadhaa kutoka kwa leseni ya leo, msikilizaji. Ya kwanza tunafunzwa pale ya kwamba tusije tukawa tunauliza kuhusu mifano ama tunauliza kwamba tuweze kuoneshwa examples ya mambo ya imani. In fact, ukiwa unataka kupata examples kuhusu imani ambazo inaweza kukusaidia kujenga imani yako, kwenda katika kitabu cha Waebrania 11, Hebrews 11. Pale unakutana na list ya wazee wa imani na kina dada wa imani. Pale ukianza pale mwanzo nasema hivi: now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. For by it the elders obtained a good testimony. Alafu kia katika mstari wa 4 unakutana na mifano mingi. Inasema hivi: by faith Abel offered to God a more excellent sacrifice than Cain, through which he obtained witness that he was righteous. Mstari wa 5, by faith Enoch was taken away so that he did not see death and was not found. 7, by faith Noah, being divinely warned of things not yet seen, moved with godly fear. 8, by faith Abraham obeyed when he was called to go out to the place which would receive as an inheritance. And he went out, not knowing where he was going. Yani Abrahamu alitoka tu hakujua aendi wapi, anaenda wapi. Na katika hiyo imani akawa anaishi katika nchi ya ugenini, akiwa anakaa katika kambi, akiwa na mwanawe Isaka. By faith Sarah herself also received strength to conceive seed, and she bore a child when she was past the age. Yaani alikuwa amepita umri, lakini kwa imani akaweza kubarikiwa mtoto. Kwa hivyo ni mifano hii, na tunaambiwa kwamba tusije tukawa tunauliza kuhusu mifano, kwa sababu hawa ambao walikuwa wanaonesha imani ya hali ya juu hawakuwa na Biblia kama sisi, hawakuwa wamejenga historia ya imani kama sisi. Wao ilikuwa ni kuamini neno ambalo linatoka kwa Mungu moja kwa moja. Sisi ambao tunaishi katika nyakati za sasa tuna mifano yao. So kwa nini imani yetu isiwe rahisi kwetu zaidi kujenga imani? Ndilo swali linaloulizwa. Alafu pia tunaambiwa kwamba imani yako inaweza ikawa ndogo. It is possible your faith can be little. Yet even that little faith bado Mungu anaweza kuitumia. Hata ukiwa na imani ndogo. Tunaambiwa kwamba ukiwa na imani ndogo kama mustard seed, mbegu ndogo kabisa, bado unaweza ukafanya makuu nayo. Kisoma kitabu cha Mariko 8, Mariko 9:24, nakutana kwamba nasema kwamba pale tuanzie mstari wa kwanza. Hapa tunaambiwa kwamba now after 6 days Jesus took Peter, James and John and led them on a high mountain apart by themselves and was transfigured before them. Okay, wacha nisonge mbele kidogo. Yes, mstari wa 17, 16 tuanzie hapo. Then one of the crowd answered and said, Teacher, I brought you my son who has a mute spirit, and wherever it seizes him, it throws him down, and he foams at the mouth, gnashes his teeth, and becomes rigid. So I spoke to your disciples that they should cast it out, but they could not. He answered, Oh, faithless generation. Yani, kizazi ambacho hakina imani. How long shall I be with you? How long shall I bear with you? Bring him to me. Then they brought him to him, and when he saw him, immediately the spirit convulsed him, and he fell on the ground and wallowed, foaming at the mouth. So he asked his father, How long has this been happening to him? And he said, From childhood, and often he has thrown him into the fire and with the water to destroy him. But if you can do anything, have compassion on us and help us. Ndiye akasema, If you can believe, all things are possible to him who believes. Alafu pale ndio ule mzazi akasema, Lord, I believe, help my unbelief. Yaani ninaamini ndio, lakini ikiwa kuna doubt, tafadhali niokolee, nisaidie tu Yesu. Wewe ndio Yesu, sisi hatuna Yesu mwingine, wewe ndio Yesu. Na kwa hakika akafanyika vile alivyokuwa anataka wakati ule. Kwa hivyo ni mafunzo ambayo yanatusaidia ya kwamba imani ni kama muscle, unaijenga ikiwa ndogo, na kwa ile imani ndogo, kila ambacho unaweza kupata kutoka kwa imani ndogo inajenga imani na kuwa kubwa. It's a muscle that you grow with, na inaweza kujengeka, lakini bila imani haiwezekani kumfurahisha Mungu. Without faith it is not possible to please the Lord. Na vile vile bila imani haiwezekani pia kuwa katika uhusiano na Mungu, kwa sababu imani ndiyo inakufanya umwaminie Mungu na Mungu akutendee na muweze kuwa katika uhusiano kama huo ambao kwamba unaelewa kila kitu ulicho nacho kimetoka kwa Mungu. Ni summary ambayo nafikiria itakuongoza. Pengine nisome kitabu cha Mathayo, Mathayo 17:20 ambayo inasema, Jesus said unto them, because of your unbelief, if you have faith as a grain of mustard seed, you shall say to this mountain, remove hence to yonder place, and it shall remove, and nothing shall be impossible to you. Yaani hata imani ikiwa ndogo vipi, unaweza ukaitumia na ukafanya mambo makubwa kwayo. Lakini vile vile tunaweza tukaomba Mungu akatusaidia. Luka 17:5. Luke 17:5. Luke 17:5, Luke 17:5. I'm looking for that verse ambayo nafikiri itakuwa ndio verse ya mwisho. Mbona sipati hii verse ambayo nilikuwa nataka kuisoma asubuhi ya leo, msikilizaji? Yeah, 17, no, Luke 17 or what? Yes, 17:5. Ndaipata tu. Searching kidogo hapa na kwenda polepole. Haya. Yes, 17:5 inasema hivi, msikilizaji. And the apostle said unto the Lord, increase our faith. Kwa ufupi, tunaweza tukamwambia Mungu leo asubuhi aweze kutuongezea imani. Aweze kutuongezea imani. Kitabu cha Wakorinto wa pili mstari wa 5 hadi 7 unasema hivi. No, mstari wa 5, fungu la 5 mstari wa 7. For we walk by faith, not by sight. We walk by faith, not by sight. Msikilizaji, natumai kwamba utapata nafasi yako ya kipekee uweze kuisoma hii leseni, Living by Faith, ama kuwa na imani.